Yeah.
YouTube andika Mwambafive, lakini usisahau kusubscribe, gonga kale kakengele ili jamaa kila anachoposti hapa uweze kukipata live. Tuko na J Kill Mavoice, lakini tuko na Mwambafive live.
Okay. Yeah.
Bwana hatari.
Okay.
Nijibu hilo swali langu bwana.
Sawa.
Sasa msanii gani unayemkubali na unatamani kufanya naye kazi?
Of course, msanii namkubali, Kiba anafanya vizuri.
Kiba.
Yeah, anafanya vizuri pia.
Ali Kiba.
Yeah, Alikiba.
Hivi unafikiri Kiba anafaa kuitwa king?
Kiba anafaa, maana ya kusema anafaa ina maana anatambua uwezo wake toka ingali anaanza mziki, so yeah.
Kwani kati ya Alikiba na Juma Nature nani anaimba sana?
Okay, kwenye hayo maswali mimi sihusiki. Si unajua washabiki wasije wakanishambulia na nini.
Haya. Okay, sawa. Haya.
Yeah.
Kati ya J Kill na James yupi anaimba sana?
Yeah.
Maana ulivyokuwa unaitwa James lakini ni J Kill. Sasa J Kill na James nani anaimba sana?
J Kill wa sasa hizi.
Ni moto.
J Kill wa sasa hivi anaimba sana kwa sababu ogopa mtu amejiita J Kill. J Kill kwanza ni jina ambalo nilipewa mimi mwenyewe, yani nilipewa, sio kwamba nilijipa.
Okay. Okay.
Nilipewa baada ya kwamba naimba, yani mtu akisikia ladha kweli anasema kweli wewe una akili, wewe una akili. Kwa maana hiyo yani naua yani.
Okay. Ndio ukajiita J Kill.
Ya ikawa J Kill.
Anasema huyu anasema usikate tamaa bro, jipe moyo, nite Neli saa 8 pande za maji moto.
Yeah, okay, asante sana bro.
Anasema anaitwa Simon Kifunda kutoka pande za Mranda. Hivi kwa nini umeamua kuifuatilia kazi ya muziki?
Okay.
Kwa nini umeamua kuifuatilia kazi ya muziki?
Nimeamua kuifuatilia kwa sababu naipenda.
Kwa sababu naipenda.
Naipenda na napenda kuimba na watu wanapenda kile ninachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, swali lilikuwa linaendelea, anasema umeonaje muziki mpaka ukaufuatilia? 0756272604. Tutumie swali hapo kupitia namba hiyo hapo, afu sisi turuke nalo hapa. Tuko na J Kill. Sasa J Kill, tuambie mipango yako baada ya kuachia hii nyimbo, una mipango gani?
Yeah. Mipango ni mikubwa kwa kweli. Yeah, ndio maana tukaona tunyanyue miguu yetu na kila kitu tulete kwanza utangulizi hapa kwa sababu ya wewe ni mtu wa pekee sana ambaye unasupport vipaji vyetu. Yeah, tukaona tuje tulete hiyo nyimbo na watu waisikie pia. Yep.
Before that, unafikiri kipi kinatukwamisha?
Yeah, okay.
Kama mimi natoa support, wasanii mnaleta nyimbo, kwa nini hatuna hata matamasha ya kwetu?
Yep. Ndio.
Yaani mziki hatuufanyi uonekane sasa kama mziki. Unafikiri tunakwama wapi? Yaani ni kipi kinatukwamisha ili tuweze kuinuka hapo? Yaani kuna wakati mpaka nawaza yani kwamba hiki kipindi nafanya ndio watu wanakikubali, lakini malengo yangu hayatimii. Na sio kwamba Yusto kama Yusto atasimama wasapoti wasanii halafu tena aanze kutoa pesa zake mfukoni azitafute kwa ajili ya kuwasapoti wasanii, na maana either aache kusapoti wasanii atafute pesa ndo aje atengeneze tamasha.
Yep. Yeah.
Unafikiri hapo tunakwama wapi hapo? Hebu twende.
Nimekuelewa vizuri na swali lako nimelielewa vizuri. Kwanza hapo kifupi naweza nikasema kifupi ni ushirikiano, kwa sababu msanii kama unajitambua hauwezi ukawa unajitenga au haujui mchango wa DJ Yusto, haujui mchango wa Aidani, nani nani, umeona?
Okay.
Kwa lazima ushirikiano ni kitu cha msingi sana. Alafu kitu kingine, ujue ili game lina vitu vingi sana bro.
Yeah.
Hicho cha kwanza. Alafu mtu asije akakukatisha tamaa hata siku moja. Na kwa yale ambayo wewe unayatenda kwa sasa hivi ambayo unaona kabisa da mafanikio yaoni ingawa una vitu vikubwa, wewe endelea kuvifanya. Mimi naamini one day utafika sehemu yoyote ile ambayo.
Kwa upande wangu mimi, kwa upande wangu sasa nataka nikwambie, mimi kwa upande wangu mimi nafurahi ninachokifanya na naweza nikasema labda nimefika napotaka, kwa sababu lengo langu nitaka kuwasapoti wasanii wa Sumbawanga, lakini najiuliza kwa nini hatutoki kwenye stage hii ili hali tunasapoti muziki sisi watu wa media, lakini mpaka leo hatuna tamasha hata moja mkoani kwetu hapa.
Yeah. Okay. Da, asante sana. Da. Yeah.
Yaani hatuna tamasha linalowakilisha mkoa hata manispaa tu. Hilo nilikuwa nataka unijibu hapo, tunakwama wapi? Au wadau wanaopenda sanaa hawajawekeza, au hatuna watu wanaopenda sanaa mkoani Rukwa?
Da, watu wapo wengi sana, alafu wadhamini wapo wengi sana yani kwenye hilo mimi nasemea napinga, wadhamini wapo wengi sana na wapo watu wengi sana wenye uwezo wanaopenda mziki mzuri.
Mziki. Kwa hiyo kilichobaki tufanyeje?
Yeah. Kwa hiyo Kilichobaki ni ushirikiano wa wasanii na hao wadhamini.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa maana ya kuna vikao huwa tunavifanya, ya huwa tunapeana taarifa kabisa status wapi wapi tunafanya.
Mm. Mm.
Vile pale ni muhimu kufika ili kujua tunaijengaje sanaa ya Swax, kwa maana ili tuweze kufika mbali
Okay. Okay, sawa. Anasema naitwa Haika, niko wilaya ya Kalambo. Je, nini kilikuvutia mpaka ukaamua kuingia kwenye tasnia ya muziki? Kilichokuvutia wewe kitu gani mpaka ukaingia kwenye tasnia ya muziki?
ya muziki.
Twende hapo.
Kilichonivutia
Mm.
ni ujue mimi naweza nikasema ni mapenzi ya dhati tu kutoka moyoni. Ujue kitu kama unapenda, yani mimi napenda mziki of course.
Okay.
Napenda mziki, alafu kilichonivutia ujue kuna baadhi ya wasanii wakifanya kitu yani mtu ana ile conscious, yani anafanya kitu na fly, una moyo una, yani una fly hivyo.
Okay.
Nina nyimbo 5 zilizokamilika, ila kwa sababu na uongozi tumeiachia moja kwanza iko YouTube.
Mm. Okay. Yep. Mm.
Ukiandika J Killy, J unaacha nafasi, unaandika Killy double L, usiweke Y mwisho.
Mm. Kill. Mm. Okay.
Double L alafu mwisho unaandika Mavoice pale utaiona picha pia utaona nyimbo.
Okay, sawa.
Yeah, of course.
Anasema Joseph Kifunda, nipo Mlanda. Swali langu ni kwa J Killy. Wewe unafanya muziki kwa okay, hili umeshalijibu tayari.
Okay.
Anasema naitwa Jennifer. Katika kazi yako unatoa ujumbe gani kwa jamii?
Yeah, okay.
Mm.
Kazi sijajua nazungumzia kazi ambayo nimeileta au mziki kiujumla, yani maisha yangu.
Mm. Kiujumla, muziki kiujumla.
Kwanza tunazungumzia maisha alafu na tunazungumzia vitu ambavyo vinawagusa watu, kwa sababu ukisema ufanye mziki tu au na mantiki yoyote, ina maana sasa unakuwa unasikiliza labda ghetto kwako au wapi, sasa inakuwa it makes sense.
Mm. Okay, anasema J Killy, vipi muziki unauonaje?
Yeah. Mziki ni wa moto, mziki ni wa moto of course. Yeah. Mziki kwa kweli uko hot sana, ila tunajitahidi kwenda nao mbio hivyo hivyo.
Mm. Okay. Okay.
Yani
Okay, sawa. Anasema naitwa Benson Osheni kutoka Malolo, anasema anakuombea ukomae kimuziki.
da ishara bro, asante sana.
Anasema naitwa DJ Van Boy, R the DJ. Swali langu kwa J Killy, uko chini ya lebo au una management, unajimanage mwenyewe?
Swali zuri, niko chini ya lebo GMA Production.
Okay.
Yeah.
Sawa, uko chini ya lebo, ina maana una manager.
Yeah, na manager.
Anasema Paulo Sangu, niko Matanga, mimi namuuliza swali.
Yeah.
Ehe. Okay, sawa. Okay, amekwenda nje ya mada kidogo. Anasema naitwa Peter Maembe Mpembe, Peter Mpembe kutoka Ntalamila. Kaza buti bro, unaweza.
Yeah, asante sana.
Yani unaweza kujibu maswali.
Asante.
Bado hajasikia ngoma hapo. Anasema okay, safi sana. Anasema nite Mwanyita, unatamani kuwa kama msanii gani mkubwa?
Yeah, of course.
Ye yuko Mwama anayeuliza swali hilo.
Kwanza mimi sijilinganishi. Yes, sijilinganishi, mimi nasimama mimi kama mimi.
Okay.
Ingawa wasanii ambao tunaishi nao ni kwamba tunakuwa tunajifunza kupitia madhaifu yao.
Okay.
Siwezi nikafananishwa na msanii yoyote. Mimi nasimama kama J Killy.
Sawa. J Killy, tunaomba sasa ututambulishie ngoma mpya.
Yeah.
Nyimbo yetu mpya uliokuja nayo, tunaomba ututambulishie.
Okay.
Yep.
Yeah. Sawa, ushakubali kuwa nami habibi girl, ila vibaya sintotaka uisononeshe ngolo akambari na viswaswadu hawakosi vijisababu, nia ya upenzi ulionesha ubiri. Wow, kwani dunia ni nini cha ajabu walikuwepo toka enzi za mababu. Yeah, of course inatosha.
Tuambie sasa nyimbo inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Me and You. Yeah, tumezungumzia mapenzi.
Mm.
Yeah, tunajua watu mkiliziana.
Okay, safi kabisa.
Yeah, yeah,
Moja kati ya sifa za kijana tunayesema sifa ya kijana handsome.
yeah.
Sifa nawapa kama mlikuwa mjui, lazima uwe smart.
Ndio.
Yaani smart kwenye akili, smart na muonekano, smart yani kila kitu kama alivyo J Killy.
Da. Da. Da, asante sana.
Lakini pia lazima unapojibu maswali usikurupuke. Hiyo ndo sifa.
Kwa hiyo J Kill nafikiri yuko kama ni 100% basi yuko kwenye 89, ni bado hizo zilizosalia ambazo ni za bosi wake na yeye.
Asante.
J Kill, tuagane na wewe kwa mawasiliano, watu wakitaka kukupata na kupataje?
Kwa mawasiliano 07 65 59 32 61.
Okay, rudia tena.
07 65 59 32 61.
Okay.
Yeah.
Mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii andika J Kill kwenye mtandao wote wa kijamii.
Andika Kill.
J Kill Mavoice, iwe YouTube, iwe wapi, iwe wapi unakojua wewe utanikuta ya.
Okay. Sawa. Shukrani sana kwa time yako na nikutakie kazi ya muziki njema.
Da, asante.
Maana naambiwa muziki una majungu, fitina nini, lakini hiyo ndio kazi ambayo umeichagua. Hongera sana na endelea kupambana.
Yeah. Da, asante sana bro.
Okay, shukrani.
Asante.